Msikilizaji wangu na shabiki yangu wa nguvu kabisa, uko poa hapo ulipo? Nikukaribishe tuweze kusonga mbele katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii ya Mr. Bodyguard. Karibu tukaweze kutizama undani wa mambo yalivyokuwa. Naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Kwanza, hatuwezi kuongozwa na binti mdogo mwenye miaka 26. Kampuni ya Loyalty ina miaka takriban 20. Huyu binti na Loyalty amepishana naye miaka 6 tu. Hatuwezi kuongozwa na binti mdogo ikiwa wazee kama Bwana Peter pale wapo. Alianza kuwajaza maneno wale wapenda sifa wote, akiwasifia kabisa ya kuwa wanapaswa kuwa viongozi wa nafasi za juu juu. Ndani ya chumba cha ofisi cha Rahma, Heladi aligonga mlango. Vipi, nahitaji kuomba ruhusa kwa sekretari wako? Hapana, karibu, alijibu Rahma na kuketi, kwani alikuwa amesimama na kutizama nje kupitia dirisha lake. Herald naye aliketi. Umeanza vizuri, japo umeanza kwa kasi sana, ila siku zote unapokuwa mgeni unapaswa kutulia na kutizama kitu gani wenyeji wako wanakifanya. Baada ya hapo sasa utaweza. Nashukuru, ila sihitaji ushauri wako. Una tabia kama za babako, alijibu Herald na kusimama. Unajua nimekuamini na ndio maana nimesaini mkataba, ila kuna peji moja katikati imemiss peji ya namba 9 kati ya 11 haipo. Mwanzo mzuri. Herald aliondoka na hapo aliingia Joshua akiwa na peji namba 9 ambayo masharti yake yalikuwa magumu na kuwafanya wapingamizi wa kampuni ile washindwe kufanya lolote lile. Huyo mzee aliyetoka hapa ni nani? Rahma aliuliza. Huyo alikuwa ni msiri mkubwa sana ndani ya biashara yeye na baba yako. Tena atakusaidia kwa kiasi kikubwa, mambo tu yamekuwa mengi hadi nimesahau kukutambulisha kwake. Peji ya namba 9 ni hii hapa. Sasa cha kufanya ni kufumua mkataba wote, kuchomeka peji namba 9 na kurudishia. Dr. Shani aliingia ndani akiwa ametoka msalani. Nilipata pressure kweli. Tulipokuwa pale ndani nilihisi watagundua peji moja imemisi. Usijali, kila kitu kimekwenda vizuri, alizungumza Rahma, na ghafla tu alihisi kichwa chake kimekuwa kizito. Nini shida? Nimeona kama giza ghafla tu, alijibu Rahma. Umekunywa chai kweli wewe huko ulikotoka? Dr. Shani aliuliza na kumtaka Joshua aende akamlete chai. Alipoondoka tu Dr. Shani alimuuliza bintiye, mimba ya nani? Mimba gani? Rahma aliuliza. Unajua huwezi kunidanganya mimi. Mimba ya nani? Mchafu au Freddy? Na Mchafu amefikaje hapa? Rahma aliuliza. Siku ile ya harusi niliona kila kitu, alijibu Dr. Shania, na Rahma alibaki kimya akimtizama. Ya nani? Dr. aliuliza tena. Mchafu, alijibu na kumtizama mama yake. Rahma, mume wako akigundua itakuwaje? Unajua tayari umeshamweka donda kubwa sana ulivyomsaliti. Vipi tu kama utambebea mimba ya mwanaume mwingine? Kwa ushauri wangu, toa hiyo mimba. Rahma alibaki akimtizama mama yake tu. Unamaanisha hutaki kuitoa? Dr. Shani aliuliza. Hivi Rahma, una akili? Mama tafadhali, nimechoka eti. Jaribu hata kunionea huruma namna mambo yalivyopandana katika maisha yangu. Nimemsaliti Freddy siku ya ndoa yetu. Sijakaa vizuri, baba kafariki. Nao napambana na zaidi ya watu 80 ndani ya hii kampuni. Kuiweka sawa, hapo hapo nina mimba ya mwanaume mwingine. Halafu wewe tena unaniambia nitoe. Mama, alita Rahma kwa uchungu mkubwa tena akili ya kabisa. Tafadhali, nimechoka eti. Tena nachoka zaidi kwa mambo anayofanya Mchafu kila mara. Yeye yupo ulingoni kupigana tu. Juzi nusura auawe, mpaka nawaza mtoto wangu atamkuta babake kweli akiwa hai, au nitamuonesha tu picha za baba yake akiwa amekufa. Samahani, aliomba radhi Dr. Shania na kumfuata binti yake kisha akamkumbatia. Samahani, alimpiga piga mgongoni na Rahma alitoa mlio ishara ya kwamba anaumia. Uko salama?
Dr. Shania aliuliza na kumgeukia binti yake ambaye alilia na kujibu hapana. Napigwa kila siku mimi, napigwa kama punda bila sababu yoyote ya maana, alijielezea Rahma. Aliamua kuwa muwazi kwa mama yake. Dr. Shania alivuta blausi ya mwanae kutoka kwenye suruali aliweza kuivaa na kuipandisha juu akimkagua mgongoni. Mgongo ulikuwa na alama nyekundu kila mahali, tena alama za kutisha. Joshua alijikuta akidondosha kikombe cha chai alichoweza kukileta na kusogea mbele akimtizama Rahma ambaye bado machozi yake hayakuweza kukauka. Kwa maendeleo alionayo Lucia, tunaweza kusema siku yoyote tu kuanzia leo ana uwezo wa kuamka kabisa, na sasa itabaki kutembea tu. Dokta alimpatia maelezo mchafu aliyefika mahali ambako alimweka kwa siri sana Lucia, kwani watu wengi walijua kabisa Lucia amekwisha kufariki. Mchafu alimtizama Lucia na alikumbuka namna alivyokuwa akimsaliti na Freddy, na siku moja alipokwenda klabu bila ruhusa ya Freddy, basi Freddy aliamua kumpiga tu, kwani starehe ya Freddy na kupiga watu ambao hawana uwezo wa kumrudishia. Kumbukumbu yake ilikatikia hapo kumtizama Lucia. Uamke sasa, kwa sababu hii ni ahadi niliyowekea wazazi wako kabla ya vifo vyao kuwa nitakulinda, na nilifanya hivyo mpaka sasa nafanya hivyo, ukiachilia mbali kwamba ulinisaliti. Mchafu aliinuka na kuondoka taratibu, kwani pia hali yake haikuwa imetengamaa. Lucia alidondosha machozi, kwani sasa alikuwa akisikia kila kilichokuwa kikiongelewa ndani ya chumba kile alicholazwa yeye. Mtakwenda kuishi Marekani na Amra. Mtoto huyo hatakiwi kukufahamu kama mama yake. Kumbuka una miaka 19 tu. Mtoto wako atakufahamu kama mama yake mdogo na atamfahamu Samia kama mama yake mzazi, kwa sababu umekataa kuitoa hiyo mimba. Sasa sitaki huyo Halifa ajue chochote kile juu ya huyo mtoto. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mwisho ya Mr. Saidi Abdul Razak kwa upande wa Amra. Samia, utakwenda Marekani na mdogo wako. Huko tayari yupo mwanamke mmoja kwa ajili ya kuwahudumia ninyi nyote wawili. Baada ya mwaka mmoja wewe na Amra wote mtakwenda shuleni kujiendeleza kimasomo. Mkimaliza ndo mtarudi nchini. Nimekubali kufanya yote hayo, ila nahitaji na wewe utimize ahadi yako kwa kunitafutia dokta mzuri kwa kunifanyia mimi surgery, yani plastic surgery kwa mara nyingine, na niwe na muonekano mzuri kumzidi Rahma. Nimekuahidi. Samia aliondoka na mdogo wake Amra. Sasa ilikatika miaka 5 tangu kuondoka kwao, hatimaye akarejea nchini wakiwa na mtoto mdogo wa kiume, jina lake walimuita Kelly. Wow, amefanana na mimi kabisa, alizungumza Mr. Sayed na kumtizama mjukuu wake huyo. Baba, shikamoo, alisalimia Amra aliyekuja kupokelewa na babake pamoja na mamake airport. Marahaba, alijibu babake, na Kelly alibaki kumshangaa tu babu yake. Ana shida gani, mbona haongei? Mr. Sayed aliuliza. Amra alitabasamu kidogo na kujibu, ni bubu, hajawahi kuongea hata mara moja. Nini? Mbona hujawahi kuniambia hata mara moja? Kwanzia tuondoke hapa lini uliwahi kunipigia na kuniuliza chochote juu ya Kelly? Amra aliuliza, na mama yake alihitaji waishie hapo. Tafadhali, hebu acheni. Samia yuko wapi? Mrs. Saidi aliuliza. Mimi nitajuaje? Aliondoka kitambo tu baada ya Kelly kufikisha mwaka mmoja. Ni vitu gani ambavyo vilitokea huko? Mbona sikuelewi? Mami, twende, alizungumza Kelly na watu waligeuka kisha akamtizama. Wewe ndio umeongea? Aliuliza Mr. Saidi, na Kelly hakujibu kitu. Huyu mtoto umesema ni bubu, mbona ameongea? Mamake aliuliza. Samahani, kama hamtojali mnaweza kutupisha tuondoke. Mimi nimewapa taarifa tu ya kuwa nimerudi nchini, lakini sitoishi kwenu. Taxi, aliita taxi na kuzamisha mabegi yake ndani, kisha akamshika mwanae mkono na kuingia naye ndani ya taxi. Wewe ndio mwenye makosa, alisema Mr. Said na kumtizama mkewe. Hakuna mwenye makosa, kila mtu alikuwa busy na kazi zake. Tulichokuwa tukijali ni kutuma fedha tu, alijibu mkewe na kumalizia. Namfuata mtoto wangu. Alisimamisha taksi na kuhitaji aifuate taksi aliyoweza kuondoka nayo Amra.
Hawa wanawake watanifanya mimi niende kwa kichaa sasa. Kwani huyo mpuzi Samia naye yuko wapi? Kwa upande wa Samia naye alionekana akiwa ndani ya uwanja akisubiri pambano la Mchafu huku akiwa ameketi siti za VVIP, yani very very important person. Mchafu aliingia na makofi mengi, kelele, miruzi na makofi yalisikika juu yake. Aliwapungia watu mikono na kupanda jukwani huku akimsubiri mpinzani wake. Samia akacheka kidogo, kisha akavuta kioo na kuitizama sura ya Rahma iliyokuwa usoni mwake. Surprise! Alisema hilo na kurudisha kioo chake kwenye pochi. Pambano lilianza raundi ya kwanza na Mchafu alipambana huku asilimia za kushinda mchezo ule ulikuwa kwake. Uko salama? Aliuliza meneja wake baada ya kupewa sekunde kadhaa za mapumziko. Ndio, alijibu Mchafu na kupeleka macho yake kwenye skrini ya televisheni iliyokuwa ikimuonyesha yeye na watu waliokuwa nyuma yake. Alishangaa baada ya kumwona Rahma kama alivyodhania. Aliinuka juu akishangaa televisheni ile kwa makini na sekunde za kupumzika ziliisha. Mchafu, uko salama? Kocha aliuliza, na Mchafu hakuwa tena akimsikia mtu yeyote yule. Mpinzani wake alimfuata na kutumia fursa hiyo kumpiga Mchafu ambaye aligeuka nyuma na kufanikiwa kumuona Samia aliyekuwa na sura ya Rahma. Kwa nini unakuwa na tabia kama za baba yako? Unapiga piga wenzako tu kila siku, kwa nini? Kwa nini yeye avunje rangi yangu halafu akataka kuniomba msamaha? Aliuliza Ranim, na huyu ndiye aliyekuwa mtoto wa Mchafu. Kiukweli ni kwamba kama mwanao ataendelea hivi, basi hatutoweza kuwa naye hapa shuleni kwetu. Huyu ni mtoto wa tano, sasa anampiga ndani ya miaka miwili alojiunga na shule yetu. Samahani mwalimu, nitaongea naye tafadhali, ni mtoto tu, aliomba Rahma. Na Ranim kichwani mwake alivalia boshori huku lipsi na macho yake yalikuwa copyright na mama yake. Alimvuta mwanae na kumtoa nje. Hivi Ranim, una shida gani lakini? We mtoto, kwa nini unakuwa bandidu hivyo na umri wako jamani? Mama, nimekwisha kwambia alivunja rangi yangu. Namwambia niombe msamaha, hataki. Kwa hiyo mimi nimfanyaje? Kwa hiyo ulivyompiga hiyo rangi ndio imejiunga au? Aliuliza Rahma na kumsukuma kichwani. Dr. Shani alifika na kumkamata Ranim mkono kisha akamweka nyuma yake. Kuna nini tena? Nilikuwa mbali kidogo na simu yangu ndo nikakuta missed call za mwalimu wake. Nimechoka huyo mtoto mama. Nimemchoka mimi. Imagine ameshapigana tena ndani ya miaka miwili. Amepigana watoto watano. Wenzake wanaweka historia nzuri shuleni. Yeye anajaza tu historia chafu. Ranim, umepigana tena? Bibi, yule mtoto kavunja rangi yangu eti. Ranim, si uliniahidi ya kuwa hutopigana tena? Kwa nini unafanya hivyo tena mjukuu wangu? Bibi, sikutaka kumpiga. Yeye kavunja rangi yangu na kukataa kuniomba msamaha. Huyu mtoto wenu ana sifa mbaya sana hapa shuleni. Sasa safari hii tutakutana mahakamani. Amegusa pabaya. Hayo yalikuwa ni maneno ya mama aliyeweza kupigiwa mwanae akimwambia Rahma. Hapana, samahani, naomba tuongee. Unajua hawa ni watoto tu hivyo. Hapana, ana rekodi ya kupiga watoto kila siku. Safari hii nakwambia utakwenda kumtoa mahabusu. Muone huyu naye, sasa unamtishia nani? Nipeleke huko jela kama sijaenda na mwanao. Ranim, aliita Rahma na kumpiga mwanae kibao cha begani. Nini? Nini? Kwanza mtoto wako alishatuambiaga ulimwekaga baba yake sumu kwenye chakula na ukasema asiseme. Mama yule alishtuka na kumtizama Ranim. Sasa nenda unakotaka kwenda. Ranim aliondoka na kuweka mikono yake mfukoni. Alitembea kama gangster na Rahma alimtizama mwanae kwa hasira na kung'ata meno yake. Sawa, sitopeleka kesi hii mahakamani. Na ni kwa sababu umeomba msamaha. Mimi sijamuua mume wangu. Aliondoka kwa hasira na kumvuta mwanae. Upande wa Mchafu alianza kuitwa na kocha wake akihitaji ainuke, kwani alishapigwa vibaya sana na alishindwa kurudisha shambulio lolote lile. Alitolewa nje ya uwanja na hapo naye Freddy aliingia ndani ya nyumba yake na kutizama TV akishangaa. Huyu ni Mchafu au? Alijiuliza na kutizama kwa makini. Baada ya kugundua ni Mchafu yupo juu ya machela, aliangua kicheko cha maana sana.
He, nini kimemkumba leo? Mbona kapigwa? Eti mchafu asiyepigika, asiyepigika. Imekuwaje kapigika? Aliacha kucheka baada ya kameramani kugeuzia kamera yake sehemu ambayo ilimfanya mchafu akashindwa kurusha hata ngumi yake moja. Rahma aliita kwa mshangao. Huyu kahaba ameondoka hapa nyumbani na kumfuata huyu hawarake. Ina maana mimi kumtishia kuwa nitamuua Ranim endapo atawasiliana na mchafu. Ameamua mpeleke kabisa na mtoto wake, si ndio? Mlango ulifunguliwa na ndani aliingia Ranim pamoja na Rahma. Fred alipeleka macho yake kwenye skrini na alimwona Rahma akitizama juu, ilikuwa live, kisha akarudisha tena mlangoni kwa Rahma alikuwa akimvua viatu mwanaye. Ranim, tafadhali sitaki tena kuitwa shuleni kwa kuwa napigana na wenzako, aliomba Rahma, na Fred alizima TV kisha akamuuliza Ranim, umepigana tena leo? Baba, yule mtoto alinivunjia rangi yangu. Alafu namwambia niombe msamaha hataki. Yeah, good boy. Hivyo ndivyo unavyotakiwa uwe. Sasa nenda ndani ukaoge. Ranim aliondoka na alipozama chumbani kwake, Rahma alimwambia, haya Fredi, tafadhali naomba kama huna maneno mazuri ya kumwambia mtoto wangu, ni heri usimsemeshe kabisa. Ni mtoto wetu sisi watatu, wewe, mimi na mchafu. Fredi aliondoka na kuingia chumbani. Hapo alishtuka na kujiuliza kitu gani kile ameweza kukiona. Miaka 5 sasa tangu afariki Imani Suleimani, hakuna chochote kilichopo mikononi mwetu. Kila kitu kipo kwa binti yake. Tuliamini kama Imani Suleimani atafariki, lakini ona, tulisaini mkataba wa kipumbavu ambao unatunyima uhuru wetu. Farida alilalamika na Bwana Ndambwe aliita, Mr. Kigoe, nakumbuka ulisema nikikupatia hisa zangu basi utamfanya mwanao awe CEO wa kampuni hii, na baada ya hapo utanipa mimi fursa ya kuwa msaidizi wake, lakini mpaka sasa hakuna chochote. Hata mimi nitegemea hilo, ila mtoto wangu amekuwa mpuuzi sana. Je, yule binti haambiliki chochote. Sasa hivi cha kufanya ni kutumia udhaifu wa Rahma, yule mtoto wake Ranim. Hapo hapo, yule ni mjukuu wangu, tena mjukuu wangu wa pekee kutoka kwa mwanangu wa pekee. Tafadhali tafuteni njia nyingine. Alisema hilo Mr. Kigoe bila kutambua Ranim sio mtoto wa mwanaye. Farida alimtizama Ndambwe na Ndambwe alitikisa kichwa chake akisikitika. Basi upande wa mchafu alipata fahamu zake akiwa hospitali na pembeni yake kocha wake alikuwepo. Uko salama? Aliuliza kocha, na mchafu alitikisa kichwa ishara ya ndio. Tumepoteza milioni kadhaa leo, samahani, aliomba radhi mchafu. Na wakati huo huo baba yake aliingia ndani akiwa na watu wawili. Nia yako ni umuue mama yako kwa pressure. Hebu mpelekeni kwa mama yake huyu. Walimfuata mchafu na kumuinua taratibu, kisha akatoka naye ndani ya chumba kile cha hospitali. Samahani, lakini mgonjwa bado. Nesi alizimishwa na kuweka pembeni, kisha watu wakatoka zao. Wakati wanaondoka naye Samia alionekana akiwa anakuja eneo lile, lakini hakufanikiwa kumuona mchafu, ila mchafu alimuona. Hivi unataka mimi nife ndio ujue kwamba sipendi huo mchezo wako kipumbavu? Babako tayari ameshatengeneza maisha kwa ajili yako, lakini bado hujali. Unataka kwenda kujitoa uhai huko ulingoni. Umefanywa kitu gani wewe? Mbona kuanzia urudi toka Tanzania umebadilika na humsikilizi yeyote? Nahitaji kurudi Tanzania, alisema mchafu, na Halifa alidakia. Hiyo ni babu kubwa, mi pia nahitaji kurudi tena. Kwa kuwa baba alitaka kufanya project kule, unaonaje kama hiyo project atatupatia sisi wawili tukaisimamie? Mimi nitoe fedha zangu nikupewe? Aliuliza Banuari, yani babake mchafu, na kumtizama Halifa. Mzee, mimi siwezi kuonga wanawake. Kumbe unajua kabisa kwamba nikikupa utazipeleka wapi? Mimi nitasimamia hilo, niamini mimi. Unipatie hiyo project, aliomba mchafu. Babake alimshangaa. Una uhakika Anuari? Babake aliuliza. Ndio. Mchafu aliinua macho yake na kumtizama. Babake alimpapasa nywele, yani nywele zake, na kusema, hatimaye umekuwa sasa. Upande wa Ranim alitikisa nywele zake baada ya kutoka bafuni. Nywele zake pekee zingeweza kumtambulisha yeye kuwa sio mtoto wa Fredi.
kwa jamii nzima, na hii ndio sababu pekee ya kuvaa boshori muda wote anapokuwa nje ya nyumbani na muda mwingine hata nyumbani pindi kunapokuwa na wageni. Dr. Shania aliweza kuzuiliwa na Profesa Owen wakati anapita na kutaka kuzama ofisini kwake. Shania, miaka 5 sasa, Aimeni ameshafariki. Kwa nini tusirudiane, Mama Lucia wangu eh? Kaa mbali na mimi, alijibu Dr. Shania na kumpushi Profesa Owen. Utakubali tu, wewe siwezi ziacha mali zote hizi zikaheng kwa mwanamke mmoja kama wewe. Dr. Shania alipofika kwenye meza ya ofisi yake, aliketi juu yake na kumkumbuka binti ya Lucy. Lucia mrembo wangu, alisema hilo na kufungua simu yake, kisha akaingia kwenye gallery na kuingiza password kwenye faili moja. Hapo alifungua picha ya mtoto aliyewahi kuzaa na Profesa Owen, ila alijua binti ameshafariki baada ya nyumba yao kupata shoti ya umeme. Picha hiyo hiyo ya binti akiwa na miaka 10 ilionekana ndani ya chumba cha hospitali alicholazwa Lucia, ambaye kwa sasa alianza kuimprove kwa kutembea kidogo kidogo, ila hakuhitaji mchafu ajue chochote. Alitaka amfanyie kama surprise siku ya birthday yake, kwani mchafu alibakiza miezi 3 kabla ya kufikia siku yake ya kuzaliwa. Upande wa Ranim alijitazama kwenye kioo kisha akatabasamu. Huyu mjinga huku ndani sio baba yangu. Rahma aliingia ndani ya YouTube na kutizama ni kitu gani kimeweza kumkuta baba mtoto wake. Aliplay video iliyo trend ndani ya muda mfupi na alimuona mchafu alikuwa akitolewa akiwa amezimia tena yupo hoi. He Mungu wangu. Alishika mdomo wake na kuzidi kutizama. Alishindwa hata kuendelea kutizama. Aliweka simu yake kitandani huku akijiziba macho yake yalikuwa akiteremsha machozi kwa wingi. Kailini, aliita Amra akimuita mwanae alikuwa ndani ya chumba chake. Kailini, aliita tena kwa sauti kubwa, ila bado palikuwa kimya. Huyu mtoto mbwa anadharau kama baba yake. Alijitoa mezani na kuelekea chumbani kwa mtoto wake. Kelly, mama anakuita. Alifungua mlango na kupiga kelele baada ya kumwona mwanae alikuwa kitandani na damu nyingi zikiwa zimetanda shuka jeupe ambalo lilikuwa limetandikwa. Kelly, aliita kwa sauti na kumuinua mtoto wake huyo alikuwa akivujwa na damu puani. Alitoka na mwanae akiwa anapiga kelele kutoka kwenye apartment mpya hiyo aliweza kupangisha, na nje alikuwa kijana mmoja akiosha gari lake, naye ndiye alikuwa mpangaji pekee ndani ya nyumba zile tatu zilizokuwa pale. Alimfuata Amra na kumsaidia mtoto. Nini shida? Damu tu jamani, mwanangu. Kelly aliingizwa ndani ya gari na geti lilikwenda kufunguliwa. Upande wa Halifa alidondosha glasi yake ya maji ya kunywa. Pumbavu, siku hizi natetemeka kijinga kweli, alijiambia na kushika mkono wake. Hakuna cha kutetemeka, ukiona hivyo ujue kuna kitu kibaya kinakutokea. Kama kipi? Alimuuliza mama yake na kuinama akiokota kile alichoweza kukipasua. Chochote tu kibaya. Sasa kinamtokea nani ambaye anakuwa ni mtu wangu wa karibu? Mimi sina yeyote. Wewe huyo unayepita pita kwa wanawake hivyo, usikute una mtoto na hujui. Kondomu zinafanya kazi gani? Alimuuliza mamake, na bahati mbaya alijikata na damu ikadondoka chini. Nako tone la damu lilionekana likidondoka kwenye drip. Kelini aliwekewa damu na Amra alibaki akizunguka zunguka tu kulia na kushoto nje ya chumba alicholazwa mwanae. Atakuwa salama, usijali, alizungumza mwanaume aliyemsaidia Amra kumfikisha eneo lile la hospitali. Daktari alitoka na kusema, baba mtoto, nifuate, we mama baki hapa hapa. Lakini Amra alihitaji kuongea na alizuiliwa, ngoja nikamsikilize. Lakini wewe sio Mama Kailini, tulia, nitakuja nikwambie kila kitu sawa eh? Sasa hivi unaweza kuingia na kumtizama mtoto wako. Sawa, alijibu Amra na kuingia alipolazwa mwanae. Bwana Saidi, naitwa Alex. Ila mtoto hapa naona ameandikwa Kelin Saidi. Yap, huwa napenda sana jina la Alex kuliko la Saidi. Ila usijali, unaweza kunielezea. Mtoto wako ana tatizo la ukosefu wa. Upande wa mchafu alikamata barabara tiketi yake ya ndege mkono wa kulia na mkono wake wa kushoto akiwa na begi.
Vipi, tunakwenda au umegomea hapa? Aliuliza Halifa aliyekuwa nyuma kaka yake, na yeye akiwa na tiketi ya ndege pamoja na begi. Hivi nafikiri ninapaswa kumfuata huyo mwanamke? Na kwa nini usimfuate? Lazima umfuate ili kumuonyesha kuwa unaishi vizuri bila uwepo wake. Tena ili kumkomoa, muolee yule ndugu yake Samia. Au kama vipi uniachie basi huyo Samia. Mchafu alimtizama ndugu yake na alijishtukia. Hapo nitakuwa nimeongea ujinga eh? Alijiuliza na kusema potelea pote. We kama huendi mimi naenda. Kwanza nimesha miss yule Amra. Halifa alimpita kaka yake na kuelekea sehemu ya kukaguliwa. Mchafu alitizama kiwanja kile cha ndege akijishauri. Zilipita dakika 10 na bado alikuwa pale pale. Huyo bro Haji mbona kama yupo serious? Alijiuliza na kuinuka kwenye ndege. Kaa, unakwenda wapi? Aliuliza Mchafu na kumketisha mdogo wake. Umenishtua Aisha. Kwa hiyo dokta amesema anahitaji atoe uroto kwenye spinal cord ya baba yake, yani kwenye uti wa mgongo wa baba yake, au aweze kutafutiwa ndugu yake. Hiyo ndio njia pekee ya mwanao kupona. Sasa mbona baba yake amefariki, itakuwaje? Amra aliuliza na kumtizama Alex. Hebu ngoja kidogo. Alitoka pale odini na kumwacha Amra aliyebaki akimtizama kijana wake Kailin aliyekwisha pitiwa na usingizi. Nitakusaidiaje sasa mwanangu? Alimuuliza mtoto wake na kuanza kububujisha machozi. Mama, aliita Ranim akigonga chumba cha mama yake na kuzama ndani. Mbona umeingia bila ruhusa? Lakini sijakukuta uchi. Rahma aligeuka na kumtizama mtoto wake huyo. Unataka nini? Tumbo langu linaniuma, alijibu Ranim. Kavae nguo uende shule. Ukitoka utakwenda hospitali. Mimi tumbo linaniuma kweli, sio kwamba sitaki kwenda shule. Rahma alimsogelea na kumshika tumboni. Hilo tumbo linauma wapi? Halina hata umoto. Unasema linauma? Rahma aliuliza. Nini kelele asubuhi asubuhi? Aliuliza Freddy na kutoka bafuni. Baba, tumbo linaniuma, halafu mama ananing'ang'aniza niende shule. Ukafanye nini? Hebu nenda ukalale. Freddy, stop it, alisema Rahma kwa sauti kubwa na kali. I said stop it. Aligeuka na kutikisa kichwa, ishara ya aache kile anachokifanya kwa mwanae kila mara. Sasa kama mtoto anaumwa shuleni anakwenda kufanya nini? Hana anakoumwa. Fanya haraka Ranimu, kavae nguo za shule. Nenda. Fred alimpatia ishara Ranim aondoke, naye alifanya hivyo. Hivi huyu mtoto na kusoma wapi na wapi wakati baba yake mpiga ndondi? Na kushangaa sana unapomlazimisha asome. Mimi mama yake ni msomi, hivyo atafuata tabia zangu. Tena Fred, tafadhali nakuomba kwa mara nyingine tena usimpeleke mtoto wangu huko anakotaka kumpeleka. Una hasira na mimi kwa kuwa nilikusaliti siku ya ndoa, hivyo naomba hasira zako ziwe juu yangu na sio kwa mwanangu. Hasira zangu ziwe juu yako. Hasira zangu hazijawahi kuwa na kikomo juu yako, na ndio maana mpaka leo sijataka kufanya chochote na wewe, kwa kuwa wewe ni mwanamke malaya. Unakumbuka Mchafu alikwambiaje? Malaya, malaya mchafu. Ukiishi na hiyo title inakufaa zaidi, kwa sababu watu wanaamini wewe ni mke wangu, hivyo hakuna atakayekugusa wewe. Fred alimsukuma Rahma alidondokea kwenye sofa, kisha akatoka nje. Rahma alibaki pale aliposukumiwa na kufumba macho yake. Samia aliwasili nyumbani kwa kina Mchafu bila kutambua kwamba Mchafu alishafunga safari na kuelekea TZ. Karibu, mamake Mchafu alimkaribisha. Asante mama, samahani, sijui huyu mwenzangu nimemkuta. Mwenzako gani? Mama Mchafu aliuliza. Mchafu, alijibu Samia, na hapo mama yake Mchafu alikumbuka sababu ya mwanae kupoteza ilikuwa ni juu ya huyo msichana. We nani? Aliuliza mama Mchafu, na Samia akaanza kucheka cheka tu. Baba, tayari ulishachukua fedha kwa ajili ya kuikomboa kampuni yako na ulifanikiwa. Sasa kwa nini unahitaji mimi nirithi kampuni ya Royalty? Wewe ni wa kiume na yule ni mwanamke wako. Kwa nini akuongoze wewe? Nini maana ya kuwa mwanaume? Sasa kama mwanamke anakuongoza, watu wote hapa Royalty wanakushangaa wewe tu na ujinga wako. Ni sawa, Lakini siwezi kuchukua mali kutoka mwanamke. Mimi sio dhaifu kiasi hicho na siwezi kufuata nyayo zako. Wewe kila kitu unachomiliki kilitoka mikononi mwa mama yangu. Huna chako hata kimoja. Utathubutu kusimama mbele za watu na useme wewe ni mwanaume? Kofi zito lilitoa usoni mwake. Sawa, mimi sio mwanaume, ila wewe ndiye mwanaume kwa kuwa umepanga hicho kijumba chako na una uwezo wa kulipa kodi. Ndio unaona ni wanaume. Sasa ngoja wanaume wenye akili waje wachukue hii kampuni, halafu wewe utabaki na huo wanaume wako. Mr. Kigoi aliondoka na hasira baada ya kuambia ukweli mtupu kutoka mwanae. Bora angezaliwa wa kike, at least ningekuwa na faida ya mahari. Rahma alimfikisha mwanae shule na Ranim alihitaji kushuka. Ranim aliita kwa utulivu. Mimi ni mama yako, si ndio? Ndio. Na unajua kuwa nakupenda sana, si ndio? Ndio. Sasa kwa nini unanifanyia hivi babangu? Rahma aliuliza na kumtizama mwanae huku akitaka kulia. Kwa nini eti unanitesa lakini? Kwa nini hutaki shule? Ranim alibaki kimya tu akimtizama mama yake. Hakuna mzazi ambaye atampeleka mwanae sehemu ambayo anajua itakuwa na madhara kwake. Ranim, shule ni kitu kizuri mwanangu. Naweza kukuachia mali na kila kitu hapa duniani, lakini watu wakakunyang'anya vyote. Ila kama utasoma, hakuna atakayeweza kukunyang'anya elimu yako. Kwa nini hutaki shule eti mwanangu? Alizidi kuuliza Rahma kwa sauti ya upole kabisa. Au ni hii shule huitaki, nikutafutie kwingine? Hapana. Sasa kwa nini mwanangu siku za shule wewe unasema unaumwa? Rahma aliuliza. Samahani mama, sitakudanganya tena. Basi soma mwanangu, soma. Usifuatilie babako, yule hana heri yoyote. Yule hana heri yoyote anayekutakia. Sawa mwanangu? Sawa mama. Haya, usome vizuri babangu, umsikilize mwalimu darasani. Sawa baba? Sawa. Mama akuletee nini leo? Juice. Sawa mwanangu. Mama anatafuta hela ili wewe usome, uwe na maisha mazuri, sawa eh? Sawa. Ranim alifungua mlango ila alicheka na kusema, baba alishaniambia uko vizuri sana kwenye kutoa machozi. Ranim alizidi kucheka tu, na kiukweli alishakuwa mtoto mtukutu ukiachilia mbali umri wake mdogo aloweza kuwa nao. Mara nyingi Fredi alimfundisha utundu na hakuwa akimtakia heri hata kidogo. Ranim aliketi na baada ya dakika 5 aliitwa. Come with your bag, yani njoo na begi lako. Baba akaja kunichukua. Alizungumza Ranim, na ndio ilikuwa tabia ya Fredi. Alitoa fedha kwa mwalimu wa darasa na kumtaka asimwambie mama yake chochote juu ya mwanae. Hivyo kwa wiki Ranim angeweza kukaa masaa 6 yote, siku moja au mbili tu. Ranim alitangulia kwenye gari la Fredi. Mchafu, umetia maisha yangu doa kwa kutembea na mke wangu. Sasa na mimi nimetia maisha yako doa kwa kuharibu ficha ya mwanao. Subiri na uone namna ninavyotengeneza jambazi la kutisha ndani ya nchi hii. Walifika ndani ya jumba moja kubwa na hapo walitoa baadhi ya fedha, kisha akaingia ndani na mwanae. Baba, leo tunacheza na bastola tena? Ranim aliuliza. Kama kawaida, si unaelewa wewe ni nani? Mimi ni soja, alijibu Ranim. Nilishakwambia ukiwa askari utakufa haraka sana. Wewe huoni majambazi wanavyoishi maisha marefu, tena wanakuwa na hela nyingi na wanatumia wanawake kwa kadri wawezavyo. Lakini hata polisi si wana hela? Ranim aliuliza. Ndiyo, lakini sio kama majambazi. Unaona polisi wanasubiria mwisho wa mwezi, wakati ukiwa jambazi unaweza kwenda benki ukavunja na kubeba pesa za kutosha, ukaingiza fedha ambazo hata polisi akifanya kazi kwa miaka 10 hawezi kuingiza. Wewe si unataka umnunulie mamako meli kubwa kama ile ya Titanic? Fred aliuliza. Ndiyo. Sasa unadhani utafanya kazi gani itakao kuingizia hela nyingi hadi ununue hiyo meli? Aliguna Ranim. Hakuna kazi yote isipokuwa ujambazi. Tena unakuwa jambazi ambaye ni hatari, jambazi wa dunia. Yaani unakwenda kuiba hadi benki ya dunia. Kweli eh? Nikiiba hela nyingi sitohitaji tena kuiba. Wizi ni mbaya. Nitachoma moto mbinguni, alijibu Ranim. Ndiyo, unaiba moja tu. Na unajua ukiwa unataka kuiba unapaswa kutumia nini?
Bunduki tena MK23, yani MK23 ndo nzuri zaidi. Kwa nini ni nzuri zaidi ya MK47? Aliuliza Fred ambaye alishamfundisha Ranim majina ya silaha pamoja na ubora wake. Baba, umeleta kama ya ukweli ukweli. Alishangaa Ranim na Fred alimkabidhi silaha ile. Uzito wake? Alimuuliza Ranim, na lilikuwa swali lepesi sana kwake kuliko kumuuliza 1 jumlisha 2. Joshua alikohoa kidogo kisha akamtizama Rahma. Kuna nini? Jana ulitizama pambano la mchafu? Kama una kitu cha muhimu cha kuongea tafadhali kajiandalie kahawa kwa ajili yako mwenyewe. Na maanisha uliwezaje kwenda Paris bila kutuambia? Joshua aliuliza, na Rahma aliweka kalamu yake chini. Paris? Nimeenda muda gani? Na nilikwambia nitakuwa nyumbani kukaa na yule kivuruge. Usinidanganye bwana, alizungumza Joshua na kumletea video clip ya tukio la jana. Huyu si wewe? Joshua aliuliza, na Rahma alishangaa. Rahma, aliita Dr. Shani aliyekuja na simu yake mbio mbio. Mbona hii? Mbona mimi kama sielewi hivi? Alimuonesha video ile ile na Rahma alibaki akishangaa. Mimi sijakwenda popote, nilikuwa hapa hapa. Acha kutudanganya, ulimfuata mchafu eh? Joshua aliuliza. Jana Ranimu alipigana tena, mimi na Rahma tulikuwa wote, Dr. Shani alijibu. Hebu kuwa ni serious basi. Joshua alichukua simu na kwa mara nyingine aliitizama sura ile kisha akamfananisha na Rahma. Ina maana mko mapacha? Joshua aliuliza. Mimi nilimzalisha mama yake Rahma. Ni mtoto mmoja tu wala kukuwa na mwingine. Sasa huyu ni nani? Na kwa nini ajitokeze mbele ya mchafu? Aliuliza Joshua, na Rahma alibaki naye akijiuliza swali la muhimu. Kwa nini ajitokeze mbele ya mchafu? Nahitaji kwenda Paris na kumwambia mchafu ya kuwa yule sio mimi. Rahma, aliita Dr. Shania na kumzuia. Una shida gani binti yangu? Mama, nahitaji kwenda Paris. Sijui kwa nini huyo mtu amejitokeza mbele ya mchafu. Lazima mchafu atambue kabisa mimi sio mwanamke. Vipi kama atataka kulala na mchafu alafu aseme ni mimi? Kwani wewe una shida gani? Tayari una ndoa yako na Freddy. Hapana, alikataa Rahma na kuanza kulia. Rahma, tulishaweza kuliongelea hili na uliniapia hutotuma message wala kumpigia simu. Sasa kwa nini unataka kwenda? Tizama tayari unaye Ranim. Sasa nini unahitaji tena kutoka mchafu? Dr. Shani aliuliza, na bado Rahma haikuwa rahisi kwake kuelewa kwa nini aliona kama anapokonywa mchafu. Sasa hapana nini? Dr. Shani aliuliza. Mimi siwezi mruhusu huyo mwanamke akae karibu na mchafu. Kumbuka mchafu ni baba wa Ranim. He, Mungu wangu. Joshua, hebu ongea naye wewe, alisema Dr. Shania na kumtupia mpira Joshua. Sasa unakwenda kumwambia nini? Haya, kwa mfano mimi ndo mchafu, unaniambia nini sasa? Mlango wa ofisini ulirudishwa na hapo alionekana vyema Mr. Kigoe. Maskini mtoto wangu, kumbe hata sio mtoto wake tena. Jamani jamani, alisikitika huku akionyesha kuhuzunishwa na maneno yale aliyoweza kuyasikiliza japo kwa siri sana. Alimpigia simu kijana wake na Freddy alikuwa busy pamoja na Ranim akiwa akimfundisha kulenga shabaha sasa kupitia silaha ya ukweli, huku vidude vikiwa masikioni mwao. Baba, hii silaha ni nzito nzito kidogo. We ni wa kiume, kitu kizito kwako ni pesa na sio vingine. Lenga katikati ya moyo. Freddy alikamata silaha kwa nguvu na mkononi mwa Ranim na kufyatua zaidi ya tatu. Unakuwa mwoga mwoga, mbona babako sio mwoga hata kidogo? Au wewe babako ni mwingine? Ranim hakuweza kusikia hata neno moja kutokana na kwamba alivaa headphones za kuzuia sauti zilikuwa masikioni mwake. Then mimi naenda klabu kwanza, alisema hayo Halifa baada tu ya kutua airport. Hatuko hapa kwa ajili ya kujivinjari, na kitu kingine utafanya kile ninachokwambia tu, nifuate. Huyu Osama bin Laden pumbavu anaanza kunipangia pangia masharti, asubiri na aone. Profesa Owen alishangaa kumwona mchafu na Halifa, na alipohitaji kumfuata aliweza muona mgeni wake alikuja kumpokea airport, hivyo safari yake ya kutaka kumfuata mchafu iliishia hapo.
Alex alihema na kumtizama Amra. Alichukua zaidi ya masaa mawili akiwa ameketi sehemu moja na kuwaza namna alivyopatiwa majibu na dokta. Kwa hiyo hapo itakuwa ngumu, labda ujaribu kumpata ndugu wa mume wako, tutizame kuona uroto wao utaweza kuendana. Tofauti na hivyo, kwa kweli tutampoteza mwanao. Kwa hiyo mume wako pia ana ndugu yoyote? Alex aliuliza, na Amra alitikisa kichwa akikataa. Sasa unamsaidiaje mwanao? Bado Amra alitikisa kichwa ishara ya hajui. Au kama una hela hela, labda ukajaribu nchi za nje, wale kule kidogo wako mbele kimatibabu kuliko sisi. Amra alimtizama Alex na hapo alipata wazo. Ngoja nimtafutie baba yangu. Alijishika mfukoni na kutoa simu yake. Kelini Saidi, aliita nesi na watu waligeuka na kumtizama. Dokta ameshampatia ruhusa, hivyo mnaweza kwenda kumchukua. Okay, asante. Tulishalipia kila kitu, si ndio? Amra aliuliza. Ndio, ni kwenda kumchukua tu. Basi upande wa Mchafu alizama ndani ya apartment waliokwisha ibook na kuketi kwenye sofa. Sasa bro, mimi nimeshapajua, wacha nitoke basi nikimaliza kuoga. Mchafu aliinuka na kuondoka akiwa na simu yake bila kumjibu chochote ndugu yake. We bro, aliita lakini aliambulia pakavu tu. Mchafu alipanda ndani ya taksi. Wapi? Nipeleke kwenye kampuni ya Loyalty. Dereva taksi aliondosha gari pale na kuelekea katika kampuni ya Loyalty. Huna cha kumwambia, hebu tuliza akili na ufanye mambo yako sawa. Dr. Shania alimtuliza binti yake huyo wa kambo na Rahma alitulia sasa. Fanya kazi zako, muda wa kwenda kumchukua mtoto mimi leo nitakusaidia sawa? Okay, alijibu Rahma na Joshua alitoka nje pamoja na Shania. Huyu mtizame anaweza kutoroka hapa. Usijali, yani leo macho yangu ni kwenye ofisi yake. Sawa, aliondoka Dr. Shania na kutizama saa yake. Ngoja nikamchukua huyo mtoto. Huku nako mwalimu wa darasa alibaki akihangaika na kutizama muda wake. Mungu wangu, hizi hela zitanitokea puani. Mamake akija hapa nitamwambia nini? Mbona huyo babake amechelewa kumrudisha lakini? Ticha Clara Ranim alikuja kuchukuliwa na bibi yake. Sawa, alimjibu mwalimu aliyeleta taarifa zile kutoka kwa mwalimu mkuu. Ticha Clara alichukua simu yake kwa mara nyingine na kumpigia tena Freddy ambaye bado alikuwa busy na Ranim aliyekuwa akiunganisha silaha iliyoweza kubomolewa bomolewa. Ee Mungu wangu, alishtuka Joshua. Alianza kusinzia. Leo sijapata kahawa kabisa, ndio maana anasinzia. Ngoja niende chapu halafu nirudi. Aliondoka na wakati anatoka tu naye Mchafu alikata kona na kuelekea ofisini kwa Rahma. Yes, hello. Can I talk to Mchafu please? Ndiyo, hello. Naweza kuongea na Mchafu tafadhali? Niko hapa. Alisikia sauti nzito tena anayoifahamu. Ilimfanya mapigo yake ya moyo yaende kwa kasi sana. Aligeuka taratibu na kumtizama. Simu ilimpokonyoka na kudondoka chini, huku bado akiwa na mshangaa Mchafu. Unataka kuniambia nini? Aliuliza Mchafu na kuelekea kwenye sofa, kisha akaketi huku akikwepa kumtizama. Uko hapa? Rahma aliuliza, na Mchafu aliinua macho yake na kumtizama kisha kumjibu kitu. Kilipita kimya cha sekunde 20 na Mchafu aliinuka. Nitaka nikwambie yule mwanamke uliyemuona kule sio mimi. Sio wewe? Mchafu aliuliza na kutabasamu. Ndiyo, yule kule sio mimi. Hata mimi nashangaa tumekuwaje wawili. Sio kwamba sikufahamu wewe. Nilijua kabisa sio wewe. Ila kwa nini uniambia kuwa sio wewe? Kwani kulikuwa na shida gani kama ningefanya naye chochote? Rahma alibaki kimya tu. Hizi ni karatasi zangu, nimekuja kuweka proposal katika kampuni yenu. Kama utaona ina manufaa, tunaweza tukashirikiana, Mrs. Fred. Alimpatia bahasha ya kaki na Rahma alipokea. Natumaini ombi langu litakubaliwa, alizungumza Mchafu, kisha akampatia mkono Rahma, na Rahma aliutoa mkono wake taratibu, kisha akampatia Mchafu ambaye baada tu ya kuushika kila mmoja wao alijisikia kusisimka. Then uwe na kazi njema. Mchafu aliondoka na Rahma alitikisa kichwa chake.
Baada ya mchafu kufunga mlango, Rahma aliibuka kwa kupiga kelele huku akiushika mkono wake. Baba Ranim amerudi. Hui jamani, mume wangu amerudi. Alianza kujipiga piga vibao usoni ili agundue kama ni ndoto au kweli. Joshua alizama ndani na kuuliza, wewe, huyu alitoka hapa ni mchafu ama? Baba Ranim wangu amerudi, alisema neno hilo Rahma na kumfuata Joshua. Kisha akaanza kumzungusha huku na yeye akizunguka. Hebu acha bwana michezo ya kitoto. Mume wangu amerudi eti, alisema Rahma, na Freddy alifungua mlango akiwa na Ranim. Rahma alimwachia Joshua mikono yake kisha akakohoa kidogo na kulitengeneza vyema. Ranim, umekuja na baba? Ndiyo, baba alinichukua leo kutoka shule. Basi sawa, ngoja nimpigie mama simu kisha nimwambie umeshachukuliwa. Rahma alielekea mezani palipokuwa na simu yake, na alipoishika tu aliutizama mkono wake na kujikuta na tabasamu, na Freddy tabasamu hilo aliweza kuliona na alihisi kuna kitu. Mbona kama leo unatabasamu sana? Fred aliuliza. Hamna, alijibu Rahma na kupiga simu akimpigia mama yake. Mama, aliita Rahma. Ndiyo, namsubiri hapa Ranim. Mwalimu wake ameniambia amekwenda chooni kidogo. Hapana, Ranim ameshakuja hapa na baba yake. Sasa wewe mwalimu wake huko chooni kamfuata nani? Maana ameniambia Ranim amepelekwa chooni na matroni nimsubiri. Labda akajisahau tu, alijibu Rahma ambaye hakutilia maanani. Sawa basi. Dr. Shania alikata simu na alimwona mwalimu wa Ranim akiwa anamfuata. Teacher, subiri kidogo, naona tumbo limemvuruga sasa, amejiharibia hivyo matroni anamuogesha Ranim. Ranimu Freddy, ndiyo, alijibu mwalimu huku akijikuna nyusi zake. Okay, kwa hiyo amejinyea na sasa hivi yupo chooni anasafishwa na matroni, si ndio? Ndiyo, alijibu Teacher Clara. Sawa, ngoja nimsubirie huyo Ranimu aliyeko chooni, naomba kiti embo. Teacher Clara alitoa kiti akimpatia na alihema huku akitizama simu yake. Dr. Shani alihisi kuna kitu hakipo sahihi kila alipomtizama mwalimu ambaye alikuwa akimtizama. Bwana Ndambwe, kitambo sana. Profesa Owen, naona leo umenitafuta. Ndiyo bwana, mzima lakini. Mi mzima. Haya ndugu yangu, niambie shida nini leo hadi umenitafuta? Da, unadhani shida yenyewe basi ni kubwa sana? Ndugu yangu, sio kubwa sana kwako. Ndiyo nakusikia. Sasa ndugu yangu, hapa nilipo nimekwama, halafu kuna profesa mmoja katoka Paris, nimemleta hapa chuoni na amegoma kuanza kufanya kazi pasina nusu ya mshahara wake. Na kama unavyoelewa tena, mwezi mbaya huu kwa sababu wanafunzi ndio wanamaliza semester yao, halafu wakija nyingine ndio wanatoa ada. Kiasi gani unataka profesa? Sababu unaongea sana. Kama milioni 2 tu ndugu yangu. Haya, nitumie akaunti yako nikutumie. Yaani shida una maneno mengi sana. Vipi lakini wale vijana ulinipatia? Vijana gani? Profesa Owen aliuliza. Ah, profesa, yaani unanikumbushaga shida zako tu. Sio hivyo bwana, ndugu yangu, mambo mengi kweli, nikumbushe basi. Ile klabu yangu imeshaweza kukamilika. Sasa unajua mimi ndugu yako napenda kuona watu wakimwagana damu. Awa, ni wale vijana wa ngumi, si ndio? Profesa Owen aliuliza. Ndio, ndio. Da, wale wapo tayari kama 11 hivi. Yaani ni wewe tu upange sasa siku gani ya kukutana nao. Basi sawa, unaonaje ukija kuchukua hizo fedha uje nao kuliko nitumie kwenye akaunti? Ni sawa pia, basi nipe kama lisali moja hivi. Profesa alikata simu na kutizama mwanafunzi wa first year alikuwa naye kitandani. Baby, ngoja basi nikakutafutie hela yako. We profesa bwana muongo, nipe hata 500,000 basi. Sina kweli mpenzi wangu hapa. Kwa nini sasa nikunyime wakati we huninyimi? Profesa Owen aliuliza. Alionekana mkali kwa ujumla, lakini alibeba tabia chafu na mbaya kuliko hata ukali wake. Madam Clara alipiga simu ya Freddy na sasa ilipokelewa. Halo, unakaje na mtoto hadi muda huu wakati unajua kabisa anakuja kuchukuliwa? Kwani mbona mama yake ana taarifa ya kwamba nimeshamleta nyumbani? Nani anamsubiri? Tafadhali usinichanganye, nirudishie huyo mtoto. Tulikubaliana unakuwa unamchukua lakini nusu saa kabla ya muda wa kutoka shule.
unakuwa ushamrejesha. Na kuuliza nani anayemsubiri, maana bibi yake ndo alikuwa anakuja kumchukua, lakini mama yake alishamwambia asije, maana nipo naye. Sasa huyu bibi anafanya nini hapa? Teacher Clara aliuliza na alimwona Dr. Shania mbele yake. Okay, sawa, baadaye. Alikata simu na kumchekea. Nimezungumza na matroni hapa, ameniambia baba yake amemchukua muda sio mrefu. Unajua sikumwambia kama wewe uko hapa unamsubiria. Huwa unampatia Fredi mtoto aende naye wapi? Dr. Shania aliuliza. Unaongelea nini? Mimi sijampatia mtu yeyote mtoto, ni matroni ndo amempatia. Sitakuuliza mara nyingine tukiwa wawili, bali nitakuuliza mbele ya mwalimu wako mkuu, kwa sababu ushahidi upo kwenye simu yangu. Hapana, ya baba yake ndo anakuja kumchukua asubuhi na umleta nusu saa kabla watoto wote kutoka. Anaendaga naye wapi? Kwa kweli sijui chochote. Unataka nimwambie mama mtoto? Na kwa pia sijui mama yangu huwa anampeleka wapi. Maana hata Ranimu nikimuuliza huwaga hasemi kitu, ila anahisi tu sio sehemu sahihi kwa mtoto. Ndiyo dokta. Basi sawa, kama ulikuwa na safari ya kuja huku, wacha tukusubirie. Mr. Saidi alikata simu yake na kumtizama binti ya Amra. Umsubirie basi, maana amesema alikuwa na safari ya kuja huku. Halafu Amra, kwa nini usije huku ukaishi na mwanao hadi pale atakapotengamaa? Kweli mwanangu, mlete mtoto hapa. Alisapoti mama yake na Amra hakuhitaji kubishana na wazazi wake juu ya usalama wa mwanae. Basi upande wa Mchafu alifika ndani ya apartment na kumkuta Halifa akiwa amefungulia mziki mkubwa huku akipata kinywaji safi sana. Vipi? Aliuliza na kupunguza sauti ya redio. Mchafu alimpatia simu yake. Huyu ni nani? Aliuliza Halifa akimshangaa kaka yake. Huyu ni nani kivipi? Yaani si Rahma huyu? Alijibu Halifa. Sie kivipi bwana, ni Rahma. Sijui ni nani huyu na sijui kwa nini ajitokeza mbele yangu siku ya pambano. Hebu acha bwana kunichanganya. Halifa alichukua ile simu yake na kuitizama picha vizuri. Huyu ni Rahma bwana. Angekuwa Rahma mimi huku ningefuata nini? Unamaanisha nini? Sijui, lakini nilihisi si Rahma, na nilipofika nimethibitisha kwamba sio yeye. Kwa hiyo ni mapacha au? Hapana, hata Rahma mwenyewe haelewi huyu ni nani, alijibu Mchafu. Sasa wewe ulijuaje kama sio Rahma? Tabasamu lake na uchekaji wake, pia utembeaji wake na umbo lake, yeye alichofanana na Rahma ni sura tu, hakuna kingine. Aliguna Halifa na kuikagua ile picha. Ina maana Rahma sasa hivi umbo lake likoje? Kuna tofauti kubwa sana kwa mwanamke aliyezaa na ambaye bado hajazaa. Tofauti yao ni nini? Halifa, usinisumbue. Mchafu alichukua simu yake na kuelekea chumbani kwake. We bro, hicho chumba cha mwisho cha kwangu, wachukue cha kwanza. Poa, alijibu Mchafu na kuzama ndani ya chumba cha kwanza alichoweza kuambiwa. Upande wa Dr. Shania alionekana kugonga gari la mtu, alishtuka sana. Samahani, aliomba radhi na mwenye gari alishuka ndani ya gari lake kisha akakagua. Kuwa makini barabarani, we huoni taa hazijaruhusu kuendelea na safari. Samahani kakaangu, aliomba radhi Dr. Shania na kusema, ye Mungu wangu, huyu mtoto wa watu Freddy anamchukua na kumpeleka wapi? Usikuta anafanya vibaya mtoto wa watu jamani. Yaani mimi nilijua tu Freddy lazima aweke kinyongo juu ya huyu mtoto. Sio kirahisi namna hiyo amkubali tu. Nilijua kuna jambo alikuwa na mpango wa kulifanya. Ameondoka, lakini ameshajua kila kitu. We ni mpuuzi nini? Mimi ni mpuuzi. We ndio mpuuzi. Tulikubaliana mtoto unakuwa unamrudisha nusu saa kabla ya wenzake kutoka shuleni. Leo hujamrudisha, alafu simu yako umezima. Wewe unadhani mimi ningefanya nini? Ungefanya nini? Ulishindwa kuutumia uongo mwingine? Ningetumia uongo gani? Mimi nimejitetea kwa upande wangu, na wewe tafuta upande wako ujitetee. Madam Clara alikata simu na nyuma yake mwalimu mkuu alikuwa amesimama akiweza kuyasikiza maongezi yale. Teacher Clara, head teacher, unione ofisini kwangu. Upande wa Freddy Alikutana na babake kama alivyoweza kumuomba masaa machache yaliyopita waweze kukutana. Fredi aliagiza kinywaji na babake. Alimtaka asiagize chochote kwani yeye ameshaweza kuagiza kila kitu. Basi acha tu, alimwambia mhudumu na kumsitisha kuja eneo lile. Nilijua umeanza ubahili, maana nimekukuta mkavu. Ha, hamna, alijibu Mr. Kigoi ambaye hakujua ni wapi pa kuanzia kumwambia mwanaye kuhusu swala la kuichukua kampuni kutoka kwa Rahma. Tule, tule, alisema hilo babake baada ya kuona mhudumu ameleta kile alichoweza kuagiza. Najua unapendaga sana nyama ya kuchoma na kachumbari, hivyo nimeagiza ya kutosha. Karibuni. Walikaribishwa na mhudumu kisha wakanawishwa. Baada ya mhudumu kuondoka, Fredi alimtizama babake. Kama ni swala la kusimamia kampuni ya Rahma, hapana. Na ndio maana hata kazi niliacha kwenye ile kampuni na kwenda kutafuta nyingine. Fredi, jaribu kuwa na akili hata kidogo mtoto wangu. Huichukui hiyo kampuni kutoka kwa Rahma, bali unamjengea fursa nzuri mwanao Ranimu huko mbeleni. Baba, Ranimu hahitaji chochote kutoka kwangu, kama mimi jinsi sihitaji chochote kutoka kwako. Kuanzia uoe mbadilika sana Fredi, na unajikuta mkubwa eti kama mimi. Namna sihitaji kitu kutoka kwako. Umesahau miaka 6 ya nyuma, namna ulivyokuwa ukizitumia fedha zangu kwa ajili ya wanawake wako bado haikutosha. Pia ulipomuua Lucia bado fedha zangu ndo zilizokufanya wewe ukawa huru hapa. Hata ulipomshuti mchafu risasi ya kichwa na alimanusura afariki, bado mimi ndiye niliyepambana na baba yake na mchafu hadi wewe ukawa hapa ulipo. Na unasema huhitaji kitu kutoka kwangu? Baba, wewe huelewi chochote wala ufahamu chochote. Weka kwa kutulia tu na utaona mambo yatakavyokuwa. Shida yako wewe una haraka sana, na siwezi kukuambia chochote kwa sababu sasa hivi hauna siri tena. Kila kinachotokea unawashirikisha wakina Ndambwe, na sio watu wote ni wazuri kwako, wala hupaswi kuwaamini. Ndiyo, nawaona kabisa hawa vijana. Mr. Ndambwe ndani ya klabu yake alianza kuwakagua vijana alioletewa na Profesa Oeni. Ya, vijana wako vizuri kabisa. Hawa wanahitaji training kidogo tu, kisha waingie ulingoni. Aha, bwana, wewe huniamini rafiki yangu? Hakuna haja ya training, mimi nakutafutia watu wanaojua na kuelewa kila kitu. Vijana, empasheni kidogo. Ah, basi sawa, kama wanaelewa kila kitu, wacha kocha wangu awachukue, alafu atawapa taratibu za hapa. We nadhani unitafute tumalizane kabisa. Vijana mko sehemu salama kabisa, nyie pigeni kazi, alizungumza Profesa Oeni. Asante Profesa, walijibu vijana, na kocha alipita akiwa anawakagua. Sasa inatakiwa uniletee mpambanaji mmoja maarufu ili tupige dili ya pesa ndefu. Halafu nilisahau leo airport nilimwona mchafu na yule mdogo wake halifight. Mchafu huyu huyu? Aliuliza Bwana Ndambwe. Ndio. Sidhani kama ni yeye. Sijuzi tu alipigwa kwenye pambano, halafu leo awe hapa. Na uhakika ni yeye bwana, macho yangu hajawahi kuwa na makengeza, alizungumza Profesa Oeni. Wewe uamue kuniambia mimi ukweli. Baba anakupelekaga wapi? Dr. Shania aliwasha njiti ya kiberiti. Nikuchome moto? Nikuchome moto? Ranimu alimtizama bibi yake na wala kuonekana kutishika hata kidogo. Ranim, nimesema uniambie baba anakupelekaga wapi? Hana anakonipeleka. Hana anakokupeleka. Na mwalimu wako ameniambia kabisa kuwa anakuchukuaga asubuhi, anakurudisha nusu saa kabla ya wenzako wote kutolewa. Baba hajawahi kunichukua. Ranim, nitakuchoma moto, ongea ukweli. Bibi, baba hajawahi kunichukua. Ngoja nichome huo mdomo, mbona utaongea tu. Dr. Shani aliwasha njiti nyingine ya kiberiti na kupeleka karibu na mdomo wa Ranimu. Aliona kama maigizo tu bibi yake ameamua kuyafanya mbele yake. Wakati huo wote Rahma alikuwa ofisini akisubiri simu ya mchafu, kwani aliamini atampigia kumuuliza kuhusu mkataba kama amekubaliana nao au la. Simu iliita na alitizama huku akiacha tabasamu nono akijitengenezea vyema nywele zake, ungehisi kwamba anapokea video call.
Habari, unaongea na mwenyekiti wa kampuni ya Loyalty, nikusaidie nini? Mama Ranim, tafadhali kama utojali, kesho nilikuwa nakuomba shuleni kidogo. Kwani Ranim amepigana tena leo? Hapana, wala usijali, wewe njoo tu ili tuweze kuzungumza tafadhali. Fika na baba yake Ranim. Mwalimu mkuu alikata simu. Madam Clara, naona hata aibu kukutambulisha mbele ya wazazi kwamba wewe ni mwalimu. Nasikia aibu sana. Yaani siamini kama vijihela vidogo namna hiyo vinaweza kukufanya wewe uharibu future ya mtoto na mzazi analipa zaidi ya mamilioni kwenye hii shule. Kwa kweli nimesikitishwa sana na tabia yako. Ranim kafanya nini tena jamani? Hadi ukanipigia simu kwenye namba ya ofisi? Alijiuliza swali hilo na kutazama simu yake, ambapo hapo aligundua imezima chaji. Mbona hata sijui. Akiwa anatoka na kwenda kuangalia chaji, simu yake ya mezani iliita na alikwenda kuipokea. Ndiyo mwalimu, nadhani ungekuja mwenyewe kwanza. Hiyo kesho ingekuwa vizuri zaidi. Ni asubuhi saa 2 pia sio mbaya. Sawa mwalimu wangu, usijali nitafika. Alikata simu na kutoka nje, na hapo simu iliyokuwa akisubiri kwa hamu iliita, lakini haikuweza kupokelewa kwani alikuwa mbali na ofisi yake. Mchafu alikata simu na kupiga tena kwa mara nyingine. Lakini mimi hiki chote ni kiherehere changu, nampigia simu namwambia nini? Kwanza sasa hivi ni mke wa mtu na mtoto mmoja, atakuwa yuko busy either na mwanae au mumewe. Mchafu alijitupa kitandani na kuhema. Napiga tena moja ya mwisho, asipopokea basi. Simu iliita tena na moja kwa moja iliita hadi kwa Joshua aliyekuwa secretary wa Rahma. Hello, niunganishe na bosi wako, alizungumza Mchafu. Madam, aliita Joshua akimtizama Rahma alikuwa akizungumza na mzee mmoja. Kuna simu yako? Okay, basi nitakutafuta tuzungumze vizuri. Rahma alikwenda kupokea simu. Hello, Rahma hapa naongea. Mambo? Rahma alitulia baada ya kuhisi kitu kimepenya katikati ya moyo wake ni paa. Si mnaelewa tena eh? Poa. Nakupigia simu yako haipatikani. Umeshabadilisha namba? Mchafu aliuliza. Hapana, simu yangu imezima chaji, hapa ndo nimetoka nje. Nitafute chaji ya kwangu nimesahau nyumbani. Okay, poa, uko free? Ndio. Basi nakuja kukuchukua hapo dakika 20 zikiisha toka nje. Haya, alijibu Rahma na Mchafu alikata simu. Rahma alirudisha simu taratibu akicheka. Naonekanaje? Alimuuliza Joshua na kumtizama. Joshua aliacha kutizama makaratasi yake na kumtizama Rahma. Uko vizuri mbona? Na usoni? Rahma aliuliza. Uko vizuri pia, alijibu Joshua kwa kumtizama. Sihitaji nipake makeup kidogo? Hapana. Hebu ngoja kwanza. Kwani unakwenda wapi? Joshua aliuliza. Usiniambie unakwenda kwa Mchafu, maana najua hujali kuhusu Freddy. Rahma alitabasamu na kumsogelea karibu. Ameniambia nimsubirie nje, anakuja kunichukua. Rahma, hivi una akili? Kwa hiyo kweli na wewe unakwenda? Kwa nini nisiende? Haya, unaendaje na hizo alama huko mgongoni? Joshua aliuliza, na hapo Rahma alinyong'onyea kidogo. Sasa nifanyaje? Alimuuliza Joshua. Mwambie kuna kikao cha ghafla, hivyo huwezi kuonana naye. Basi piga. Joshua alipiga simu na kumtaka Rahma akae kimya. Hello, samahani Madam Rahma amepata dharura kikao, hivyo hataweza kumwambie atanikuta nje, hata kama atakaa mpaka kesho asubuhi ndani ya hicho kikao. Mchafu alikata simu na kufyonza. Bosi, nikupeleke wapi? Aliuliza dereva taxi. Mchafu alitazama waleti yake na ilikuwa na hela ya kutosha. Loyalty, alijibu Mchafu na kuirejesha mfukoni. Amesema ukikaa hata mpaka asubuhi utamkuta nje, alijibu Joshua. Sasa nifanyaje? Rahma aliuliza. Najua anakuitia mapenzi tu, hana anachokitaka. Basi jitahidi usifanye naye. Sasa nitajitahidije? Mimi mwenyewe hapa nilipo na miaka 5. Sikudanganyi, siwezi kujizuia. Basi twende wote. Ndiyo, twende wote, alizungumza Rahma na kumtizama Joshua. Chaguo ni lako Ranim. Uniambie baba yako anakupelekaga wapi?
Au nimwambie mamako? Ranimu alimtizama bibi yake na kupeleka chakula chake mdomoni, kwani sasa walikuwa wanakula. Fredi naye alikuwa chumbani akifungua sefu yake ya siri, na hapo alitoa karatasi zenye uonyeshaji wa umiliki wa kampuni ya Loyalty ukiwa chini ya Rahma, na karatasi lingine lilikuwa linamuonyesha yeye kama mmiliki, lakini halikuwa na saini yoyote ile. Nahitaji miaka 5 zaidi ya kumfanya Ranimu vile ninavyotaka, na baada ya hapo sasa ndo nitaichukua kampuni, ila kwa sasa bado. Alirudisha karatasi zile mbili ndani ya sefu yake na kufunga. Basi Mchafu alifika nje ya kampuni ya Loyalty na alipiga tena simu. Ni yeye, alisema Joshua. Usipokee, achana nayo, alizungumza Rahma. Yule anamfahamu vizuri, atakuja hapa au atabaki hapo hapo hadi pale utakapotoka. Sasa ni bora tumalizane naye mapema, wewe twende. Joshua alimshika mkono kutoka naye. Subiri kidogo, alisema Rahma na kusimama. Akahema kisha akamuuliza, naonekanaje? Kila mara wewe ni mzuri tu bwana, alijibu Joshua, na Rahma alitoka sasa nje akiwa na Joshua. Mchafu alitoka ndani na taksi na kumlipa dereva taksi. Ufunguo wa gari? Mchafu aliuliza, na Rahma alimpatia ishara kwa Joshua nao. Naomba ufunguo. Tunakwenda wote. Hilo lilikuwa jibu la Joshua na kuelekea mahali gari la Rahma lilipo. Alifungua gari na Mchafu alimpiga mshipa wa shingo na kumzimisha. Alimburuta akamweka pembeni na kumtaka Rahma azame ndani ya gari. Mchafu alimkamata mkono kwa nguvu na kumzamisha ndani ya gari. Nini lakini? Rahma aliuliza. Kaa. Mchafu alimketisha na kumfunga mkanda. Rahma alibaki akimshangaa tu, naye Mchafu alifungua mlango wa mbele wa gari akaondoka pale. Rahma alikuwa akihema tu na Mchafu alitengenezea vyema kioo cha gari na kumgeuzia Rahma ili amtizame. Shida nini? Mbona unahema hivyo? Hamna, alijibu Rahma haraka haraka na kuzipa pumzi zake kama sekunde 10, na alishindwa. Utakufa, acha utoto wewe. Mchafu alicheka tu na kuzungumza maneno hayo kisha akakata kona na kuelekea barabarani, yani barabara ambayo Rahma haifahamu. Tunakwenda wapi? Kwangu au tuende kwako? Hapana, alijibu Rahma haraka haraka. Tulia basi, alijibu Mchafu na Rahma alitulia. Acha kuhema hivyo kama unakwenda kuuawa. Sasa nampigia mako maana naona hutaki kuzungumza chochote kile. Dr. Shani aliinua simu yake na kumpigia mwanae Rahma. Samahani, namba unaoipigia haipatikani kwa sasa. Ah, ngoja nimpigie Joshua. Alimpigia Joshua na iliita tu bila kupokelewa. Aliguna na kumtizama Ranim ambaye alimcheka na kutoka pale mezani. Ranim, nimekwambia uniambie babako anakupelekaga wapi? Unisikie? Dr. Shania aliuliza. Basi upande wa Rahma na Mchafu walifika sehemu husika na Mchafu aliteremka kisha akaenda kufungua mlango wa nyuma na kumfungulia mkanda Rahma. Alimshusha na kumkamata mkono wake. Aliloki gari na kufungua mlango wa nyumba anayoishi kwa sasa. Alizama ndani na kuelekea moja kwa moja ndani ya nyumba yao. Alisukuma mlango na Rahma akiwa nyuma yake. Alifika sebuleni akawasha muziki, mkono wa Rahma ukiwa mkononi mwake, na hapo sasa alimpeleka chumbani kwake. Alimfikisha na kufunga mlango. Hakuhitaji kuambiwa chochote kile na Rahma alirukia mdomoni mwake na kuanza vurugu zake. Mcha, mcha. Rahma hakuwa anaongea kitu kinachoeleweka, na mwishowe ilisikika mihemo yake ya nguvu tu ikisindikiza mihemko ya Mchafu ambaye alishatoa kitendea kazi chake nje. Ni hatari. Joshua alipata fahamu na kushangaa, ee Mungu wangu, yule mwanamke ameshaisha jamani huko alipo sasa hivi. Sekretari Joshua, uko salama? Aliuliza mtumishi mmoja. Niko salama kabisa. Dakika ngapi zimeisha? Kama dakika 10 tu. Vipi, kuna tatizo? Hamna kitu tena hapo, alijiambia mwenyewe na kuinuka. Simu yangu iko wapi? Kwani uliweka wapi? Kwa hiyo na simu yangu kabeba au nimeibiwa sasa? Huku nako rumba lilikolea na Mchafu hakuwa na haja yote ya kumvua gauni lake Rahma.
Yeye alidili na sehemu aliyokuwa akihitaji kuingia. Kwa nini imekuwa hivi? Aliuliza Mchafu baada ya kufanikisha zoezi la kuzamisha. Alikataa kulala na mimi, alijibu Rahma na kumbusu Mchafu. Namshukuru kwa hilo, alijibu Mchafu, na sasa alianza mchezo wa kupanda na kushuka, yani kumshukia mke wa mwenzake. Fred akiwa hana hili wala lile nyumbani kwake. Siku hiyo aliandaa chumba vyema akiwa anamsubiria Rahma kwa kuhisi sasa naye anahitaji mtoto ambaye atarithi mali zake baada ya kumharibu mtoto wa mwenzake. Na mwishowe aliweka champagne na kadi yenye neno samahani, akizielezea hisia zake na namna anavyojuta kumuumiza kwa miaka yote mitano, na sasa anahitaji arudishe mapenzi yake na wawe kama walivyokuwa mwanzo. Wakati yeye akiwaza hayo, huku Rahma alizidi kudendeka na Mchafu ukutani. Rahma, nakupenda mke wangu, nakupenda zaidi mume wangu, alijibu Rahma huku akizidi kujitikisa. Mambo? Halifa alimsalimia binti mmoja aliyempatia mgongo. Poa kaka, vipi? Safi, naitwa Prince. Sijui mwenzangu naitwa nani? Naitwa Hanifa. Wow, Hanifa. Sasa unamsubiri nani hapa? Amekuweka hivyo mrembo wangu. Ni boy wangu, atakuja. Aliniambia atachelewa. Sasa unaonaje kama tutaingia hapo ndani ya hicho kigrocery tupate 1 2 3 kimsubiri? Halifa aliuliza. Vipi, kuna shida? Aliuliza Alex baada ya kutokea pale. Halifa aligeuka na kumtizama Alex. Mbona hamna salamu? Sio ustaarabu kabisa bwana. Sia, twende. Alimshika mchumba wake mkono na kuondoka naye. Dem nyoko huyo, yani kanidanganya mimi? Jina sema fresh tu, mbona utamini nimemdanganya? Halifa aliondoka zake na Alex alipofunga tu mlango wake wa gari alimtizama Sia. Ulikuwa unafanya nini na yule pale? Aliuliza Alex, na kilichofuata ni kibao. Nilisimama, yeye akaja tu, alijibu Sia huku akiziba sura yake. Wewe subiri tufike nyumbani, mwanamke uridhike wewe. Ngoja tufike huko. Mimi naenda nyumbani, alisema Rahma. Nyumbani hata hujaoga? Nitakwenda kuogea huko huko, alijibu Rahma na kubeba pochi yake. Rahma, aliita Mchafu na kumshika mkono. Kaoge bwana. Ah, nitachelewa nyumbani. Ranim atakuwa ananisubiri. Ranim? Ah, yule mwanao ndo anaitwa Ranim. Sijawahi kumuona, atakuwa mzuri kama baba yake, si ndio? Aliuliza Mchafu akiwa kavaa vizuri suruali yake kwa ajili ya kumsindikiza Rahma. Ya, ni mzuri kama baba yake, alijibu Rahma na kumtizama Mchafu akitabasamu. Kwa hiyo ni mzuri kama mumeo, sio? Basi hongera kwa kutoa kopi, alizungumza Mchafu na kumalizia kuvaa shati. Twende uende kwa bwana wako. Mchafu alitoka nje na kumwacha Rahma ambaye alicheka. Kaona wivu baba Ranimu wangu. Rahma alimalizia kuvaa nguo zake na kuondoka huku akisahau pochi yake pale ndani. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii ya Mr. Bodyguard. Jamani, mambo yameanza kunoga guys. Mchafu kasharudi TZ na tayari kashakula kitumbua ya nani? Ya Rahma. Yaani da, wameshakumbushia wamepasha viporo eh. Yaani kule si niseme ni ma ex, si nisemaje bwana, mimi hata sielewi. Na kuna cha kutongozana wala nini. Kikubwa ni baba na mama wa mtoto ambao wamezaa wote. Guys, tukutane hapo kesho kwa ajili ya kujua mwendelezo wa hichi kisa kitaishia wapi. Na huko nyumbani bwana Freddy kashaandaa romantic place. Yaani anataka kuomba msamaha apate mtoto na yeye anataka kuzaa na nani? Na Rahma. Sijui itakuwaje. Asante kwa kuwa nami. Tukutane hapo kesho. Asante kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Love you so much.